Prayer and fasting.
I want to talk about prayer and fasting.
Kufunga na kuomba.
Amen. Prayer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua ule wakati wenye mtoto anaenda shuleni,
You know the time when a child is going to school,
mara mingi sana anapofukuzwa kwa sababu ya karo,
so many a times when they are sent because of fee.
sana sana sisi kama wanaume tunapitianga kwa shida kwa nyumba.
More so as men, we pass through a lot.
Utapata mke wako vile anakupeleka,
You will find how your wife dealing with situation.
anataka huyu mtoto arudi shuleni.
She wants the child to go back to school.
Kwa nini mtoto arudi shuleni?
Why should the child go back to school?
Kwa nini huyu mtoto asikae kwa nyumba mpaka ule wakati wenye tutakuwa na mtihani?
Why can't the child just stay in the house and wait for exams?
Alafu ikifika ule wakati anaenda anafanya mtihani.
Then on that day, he will just go and do exams.
Tunahitaji awe karibu na walimu.
We need the child to be close to the teachers.
Tunahitaji awe karibu na shule.
We need the child to be in school.
Kwa sababu tunajua pale karibu na mwalimu tuna ile kitu yenye anaenda kupata.
Because we know when they are around teachers, there is something they will get.
Kwa sababu walimu ndio wako na ile knowledge.
Because the teacher is the knowledge carrier.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao ndio wamebeba ile akili.
They are the ones who have carried that mind.
Na hata ile syllabus iko pale shuleni.
And even the syllabus is based in school.
Hao ndio wanajua vile wanaongozwa kulingana na vile wamefundishwa na hata serikali yenyewe.
It is the teachers who knows how the programs go.
Si ya kwamba wewe huwezi kuja na syllabus yako,
Not that you are coming with your own syllabus.
lakini unaweza kuja nayo, lakini ikifika wakati wa mtihani ataanguka.
Even if you come with your own syllabus, on the day of exams, the child will fail.
Mpaka utaenda na mwelekeo wa shule,
You have to go with the program of school.
na mtoto atakuwa karibu na shule.
And the child will be closer to school.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka,
That's how God wants it to be.
ya kwamba tuweze kuwa karibu na yeye,
That we be closer to Him.
mpaka uweze kuwa karibu na ufalme wa Mungu.
You have to be closer to the kingdom of God.
Lakini huwezi kuwa mtu mwenye anafanya shughuli zako za dunia,
But you cannot be somebody who practice secular life
lakini ushughuliki na mambo ya kukaribia Mungu,
and you are not working out your closeness to God.
na unasema kwamba umeokoka.
And you are claiming that you are born again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kusonga karibu na Mungu
Drawing closer to God
ndiyo inayosaidia Mkristo.
is what will help a Christian.
Na ndiposa unaona kwamba uliokoka na mtu,
That's why you see you were born again.
na uliokoka na mtu fulani,
You were born again with another person.
na huyo mtu saa yako kwa viwango zingine ambazo zinakushinda.
And that person is in another level that is above you.
Kwa sababu gani yako katika zile viwango?
Why is it so?
Si kwa sababu yeye ni mzuri.
Not because he is good.
Asubuhi ndugu mmoja ametuambia kwamba jambo la kwanza mpaka uamke asubuhi.
In the morning we were told you have to wake up early.
Kama hautaweka bidii kwa wokovu
If you will not work hard on your salvation in prayer and fasting, amen.
katika kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujinyima kila siku.
Denying yourself every time.
Ndipo unaona kwamba Danieli katika maombi yake hakubadilisha.
Because you see Daniel, in his prayers, he did not change anything.
Aliendelea kuomba kila wakati.
He persisted in prayer.
Kwa nini tunafunga na kuomba?
Why do we pray and fast?
Kwa sababu tunataka tujenge maisha yetu ya kiroho.
Because we want to build our spiritual lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwa sababu ya faida ya Mungu,
Not because God is benefiting,
lakini tunajenga maisha yetu ya kiroho
but we are building our spiritual lives
na kukaribia karibu na maono yenye Mungu alitupatia.
and getting closer to the vision that God gave.
Kuna wengine walionyeshwa maono ya uponyaji.
There are some people, they were given a vision of healing.
Wengine walionyeshwa maombi ya uombezi.
Some, they will saw the gift of prayer.
Wengine watakuwa na sifu mpaka watu wanapata uponyaji.
Some will be worshiping and people will be healed.
Lakini siku ya leo ukisifu hakuna mtu mwenye ameipona.
But today, you are praising, nobody is healed.
Hauko karibu na Mungu.
You are not closer to God.
Hauko tayari kwa ajili ya yale maono.
You are not ready for the vision.
Hautafuti Mungu asubuhi na mchana.
You are not looking for God day and night.
Lakini kazi unafanya usiku na mchana.
But you are going to work day and night.
Mambo yako unashughulika usiku na mchana.
You are doing your own things, say day and night.
Lakini ikifika wakati wa kufunga,
But when we talk about fasting, it is a battle.
hapo inakuwa vita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka kanisa liweze kukaa katika Maombi.
A church must be in prayer.
Ndiposa utapata kwamba maono inatimia.
Is when you will see that the vision will be fulfilled.
Ule wakati wenye unakaa karibu na Mungu,
The time you get closer to God,
unajitenga na mambo ya dunia ambayo ni dhambi.
You are separating yourself from sin.
Ule wakati wenye unakaa ukilia mbele za Mungu,
The time you are crying before the Lord,
labda huo wakati kama haungekuwa hapa,
maybe if you are not here,
ungekuwa kule nje, shetani ameshaingia ndani yako, unatongoza wasichana.
You could be in the world and looking for girls.
Lakini kwa sababu uko mahali hapa, unamlilia Mungu, Unamwambia Mungu kwa ajili ya yale maono yenye uliona.
But because you are here, you are crying to God. You are telling God concerning the vision you saw.
Na ndiposa Biblia ilituambia ya kwamba misemo ya kwamba maono itakuja tu kutimia
That's why Bible records that he said that the vision will come to be fulfilled.
Haifai kuwa kanisani.